Hamna, naongea na nani? Naongea na upepo mimi, naongea peke yangu. Why for what for? Why should I talk to myself? First of all, my morning is very subscribed. You got a collagen glucose inside. Nikiangalia nje, I see rain. I see beautiful day. I see blessings. Guys, can you hear my voice? Eh? I wanna hear now. Are you hearing me? Can you hear me? I beg. Because me, I have big news. I have good taste in Niger kitchen. I got good, good, good news only. And mimi ni mtu ambaye niliumbwa. Nikikosea nasema. Nikiumia nasema. Nikifua furaha pia nasema. Nikikojoa nasema. Ah! Naweza bwana yule baba kasimama na kucha jana. So it's like I'm living my best life because you guys can give me shit than the depression and comments and like so. Munanisikia, munanisikiliza. Nao simu imepona, tunakusikia. My phone wewe tizi sijui tena nitakufanyia promo ya ule. Koma, simu yangu nzima. It's just mara nilitoka live, nikapokea simu ya WhatsApp. My boss call me and I have to pick it up kwa sababu nyinyi pia kumbuka Insta so YouTube, nyinyi mnaingia live, mnapata content, mnarekodi, mkimaliza hapa mnacheka, mnaongeza siku za kuishi. Mimi nimeingiza nini zaidi ya stress tu kuja kuchambua upya? So I'm like I'm here for big reason too. Mimi ni mshamba na ni mjanja sana. This is you have to get. You have to be like me. Kwenye maisha huwezi kuwa tu mjanja na hutaki kushusha au kushushwa au kukubali. Kwanza siku ya Baba Levo mimi nilienda saluni kwa Jonijo, natengeneza wigi, nikamwambia muna bale Baba Levo na Oscar Oscar. I was like, yo, what's up? I've been inside for 2 weeks. What is going on? Kwa nini mtu aniongelee nilikuwa ndani wiki 2? Kwa nini hivi? Baba Levo akasema wewe sijui. Hasa unajua bali ya kupewa ni tofauti na kupokea mwenyewe. Shoga yenu kama mnavyonijua, kaburi la mama alipo ni mzima, mama yangu anapumua. Kwa hiyo usinipangie maisha, mama yangu yuko hai, sina kaburi la mama. Kwa hiyo nikaruka naye kwamba umenilea, umenizaa, sijui nini, lakini end of the day nimekaa chini Gigi Maela, naona mbona kama nilikosea na mvua hii balaa, shoga yangu TCG. So I'm like sawa, inawezekana kweli alinikosea, lakini alikuwa kwenye usahihi wake. Kila mtu ana authority. Yeah, najua nitafika mbali, nina kitu kivumbi leo, kula chuma hicho. So chuma kiko hivi, mimi na Baba Levo kwanza ni washikaji, ila juzi alinizibua mavu mavu zi yeah, akanibikiri mawazo kwa ukishanitoa bikira ya mawazo na kuwa sielewi usichana wangu unaendaje baby. Nikasema ni deal naye kwa sababu labda ni talkative and everything, lakini yes, I want to admit this, he was right. He was right. Wewe mtu umemzaa mwanao, unataka mwanao akuwe vizuri, unamwacha mfollow GIGY MONEY. Wewe baby, mimi siposti chupi zangu kisa mwanao ananifollow. Wewe kichani. Mimi nanunua mianda wewe niende beach ili nivae baibui. Kwani kule umesikia msikitini? Yaani nisikize nikwambie kitu. Baby, I'm just starting. Kuna chupi nimeagiza za bikini. Kwanza huku transparent zinaziba tu kisiu kisara. Na pussy nyambre nyambre. Is only pussy will be covered. My ass will be out. My nipples will be covered. My boobs will be out. So yo, don't let your kids follow me because my kid too doesn't follow me, my nigga. My kid doesn't know social. My kid doesn't know even mimi ni GIGY MONEY mnemjua. So what? I don't need kids to be in that bad position, bro. Na wewe unamruhusu vipi mwanao? Wewe unaambia kwenda malaya malaya mama yako shoga yangu kabla sijasahau asubuhi ya leo. Unaambia mimi malaya, malaya tembea na babako. Malaya bwana wako shani kufumania naye. Mpaka leo unaniita malaya ujue umenikuta chumbani afu nimevaa kitenge chako kwa baba yake, usiniletee ujinga. Koma malaya mwenyewe kabla sijasahau, malaya sio kitu cha kuchukulika juu juu. Mheshimu malaya na mwizi. Mtu analala na mtu amjui na bado anasema maneno ya hisia. Ah, we Juma Shabani Hasale jamani, Joni kijoni. Hasa malaya mwenzio baby, mwizi hajui umepanga wapi hela, ila anakuja kukusearch. So respect these people. People do things for reason. If you think you're better than malaya, bitch nigga, go out of life and live your best life. Why you watching a malaya? Why you are there watching a malaya? Like wewe ni mcha Mungu and you are watching a malaya. Do you think malaya ana Mungu? Okay, wewe kakuumba nani? Babako. Babako shawa mbwa alokuumba Mungu. Na wewe Mungu ndo kaumba wote unaoita malaya, unaita wezi, unaita sijui dunia. Mungu alituumba wote. Muda tu tofauti shoga yangu. Ndio maana muda wangu hujui. By the way guys, this is my month.
I'm a fucking Gemini. Next week is gonna be my birthday. If you're not invited, bitch, you better. Birthday yangu mimi inafanyika warehouse. Huyo Alimtula, hey, can you call Alimtula for me? Because our birthday, my birthday is gonna be am. Kama hujaalikwa tulia shoga yangu, una ushoga na mimi. By the way, si kuna watu hawajapata kadi bado. Na watumia kadi zenu, watu maarufu wote watakuwepo. Wote wanaonipenda. Kama unipendi tulia bwana, mimi wa nini wewe? Eh, ananipenda Jimanala. Itakuwa wewe. Tulia huko. Tulia, usinitibue wewe asubuhi mtu kaamka. Kulala na wewe shilingi ngapi? Baby, kulala na mimi ni bure. Ila ninapolala na wewe mamako yuko pembeni. Kwa na kwa mimi mamako na wewe. Kwani ulala na mimi na hela? Kwani usingizi wangu na udenda wangu unauchukua au? Au unaongea kulala vipi? Kulala na mimi shilingi bure, come sleep with me here. But your mama have to be center. Mama yako awe katikati, mimi huku, wewe hapa. So tunalala. Tunalala vizuri na tunaamka. Na ndoto za ajabu ajabu tutaota. Utaamini. Ulale na mimi kwa shilingi ngapi? Ulala na mama yako, bro. Oh, you wanna sleep with me? Don't charge me. I won't charge you. Just bring your mom together. You and your mom will sleep as family. Family things. Family things. You can't come on social and disrespect me. Like, you think money is everything. Let's hela, yani hela inatoa thamani sana. Yaani unaweza kwamba GIGY Money nikimpa milioni 2 nitakula kipele chake. Wewe kipele changu kimeiva kweli, lakini ukitumbui. Ndio mambo, mheshimu malaya, usitukane tukane tu malaya, heshimu malaya. Watu wana roho ngumu wewe. Unamtukana tu eti mtu malaya malaya. Yo, you think it's easy kuwa malaya eh? Unahisi ni rahisi sana mtu kuwa malaya? Kwa sababu malaya ni neno tu lina herufi kubwa tatu. Eh? MLY. Kwa kifupi linawezekana malaya. Kwa sababu herufi zake zote zina A, malaya, malaya. Hiyo A mnaidharau eh? Mheshimu malaya wewe mbwa wewe. Malaya sio mama yako mdogo kwamba anauza vitumbua na sambusa. Malaya si kama atakugongea hodi. Malaya hana huruma. Bro, just life. It's life. I don't care. Don't call me malaya. I'm not malaya, bro. Kipele changu kina usaa kimeiva hatari, ila kukitumbua huwezi. Mimi sio malaya maniga. Na mimi kama malaya nina umalaya wangu. Na DM wamba hatari. Nachaguaga mboga yani. Ila mimi sijai kuchagua, huwezi kuni correct. Ila mimi na correct huko madogo wengi sana. Na check DM sana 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 sana. Gigi, we born in the same day. Miracle as your name. It's a miracle, girl. Whatever, it's a boy, I don't know. It's you. I don't know your gender. You know, it's a miracle, right? Miracle. Born in 16 June is a miracle. Miracle. Ukitoa mimi na wewe tuliozaliwa hiyo tarehe ni Tupac. Maniga kafa miaka hiyo ila hamwezi kumsahau. Sasa ni Gigi. Hata nife. Kunisahau unaweza. Hata kuja Gigi mwingine. Never ever. Are you mad? It's only me na. Ah ah. Na mi na Tupac, na mi na GIGY Money. Are you okay? Comment anavyeje? Kope bei gani hizo? Unataka kunilipia shoga yangu we baba? Unauliza kope bei gani? Watu kama unakuta demu wake chupi ya kublidia tu hajamnunulia. Kope bei gani? Kope. Excuse me, stop talking to me. Kope, kope. 100. Wewe uone tunapokublush na kufanya wewe. Ah, we achana na kope. Chana Baba Levo au unamuogopa? Unaweza kumuogopa Baba Levo sababu Baba Levo unamuogopa anakula watu au? Au yeye jini, namuogopa nini Baba Levo mimi? Tumbo au mdomo au pua ile. Siwezi kumuogopa Baba Levo. Ni mtu ambaye tunafahamiana sana. Alafu heshima inakuja kwamba mimi nyinyi hamnilishi kutoka kunigombanisha. Baba Levo ni mtu ambaye ukiongea kampuni ya farasi, mimi nafanya kazi na farasi sasa hivi almost miezi 6. Yeye ameingia kama balozi mpya. Kwa kugombana naye, mimi na yeye nitawafaidisha nyinyi, lakini ukija kwenye kampuni yangu tunahitaji nguvu ya pamoja kukuza kampuni ambayo inatuingizia zaidi ya milioni 10 kwa mwezi. So I'm like, should I do this or no? Nikija kwenye mambo ya ugali, shoga yangu ada Maila moja yuko Clouds huko. Nikiangalia sasa farasi ndo anamlisha nani? Maila. Na wanamlisha mimi. Kwa hiyo ukiangalia farasi pia ndo hapo inafanya vizuri kwa sababu inawezekana miaka 10 ijayo akaendelea kunilisha. Sasa kwa nini ngoma na Baba Levo naye balozi? Tunaangaliana tu. Kwa mimi unataka nini Gigi, niambie mtoto mzuri. Nataka hela. Koma, nataka hela. Nikutumie namba, ndiye wangu kutumie namba. Ah, nione tu malaya kwenye mambo hayo. Nione malaya. Eh, namba yangu ni 0764. Jamani nitamalizia nene. Bwana sitaki. Usinifanye hivyo mimi nimeokoka. Niliachia mambo ya kudanga mimi. Sipendi kudanga online. Watani recording.
Wanasemaje? Eti wewe bei gani? Pole wewe, kiwanja. Unaambia mimi kiwanja baby, uniwezi. Kiwanja Kigamboni huko. 2 million just to meet you, Gigi. Eh? 2 million kuniona? Mimi. Sawa. Mwanzo mimi sikudanganya baby, when it comes to money, I don't care. I remember that this video imepostiwa si kwa Mange, si kwa nani huko, eti Gigy Money anadanga si namba bwana mmoja. Wewe mbele video ilikuwa leo, I can admit it. Mimi nilienda club. Kwenda club nikakutana si na mkaka si mbwa yule chizi sijui Taila, anajua mwenyewe na Mungu wake. Hata simjui jina lake ni nani. Akaniambia, "Oh, ukinipa kisi moja dola 100." Mimi nikamwangalia, nikamtazama, nikasema dola 100 hii 200,000. Okay, kisi la hapa ula hapa ula hapa, chagua. Akanambia, "Jo, ukinipa kisi moja ndo vile nakupaga $100." Nikamwambia, "We, huo nataka chapati." Nilimkisi makisi ya dola 3,000 baby, I'm telling you. Dola 3,000. Aka mwenzangu, watu mimi nawauzaga huko 200,000 na laki 50,000 yangu ingie. Okay. Makisi ya dola 3,000 mimi nilimwagia rain. Nilimpiga mwa, nikafanya mwa, nikamwambia 5 kiss. Akamwambia kaka kaka 600. Nikamwambia mwa, this is the longest kiss, so you have to give me $1,000. Akamwambia another kiss. Mwa. Ah! Unafanya sana hela, umezaliwa na hela wewe. Wewe fikia hela kuipata rahisi. Mtu kashika beseni la miogo, haelewi, parachichi, ndizi, kuna pilipili manga humo ndani. Huku anakwambia ana chumvi, anakamulia matango, yote atafuta 5,000. Wewe unaleta dola 100 klabu nishia leo na nabili, afu mimi sikukisi. Makisi ya dola 3,000 baby nilimkisi. Yani I can't tell. Nakumbuka aliniambia si Gigy Money I love you. Mimi ndo nimetokaga Burundi, ndo mtoto sijui wa rais, sio kinikisi dola. Nikamwambia dola 100. Kisi moja. Nikisi matano mi dola 500. Sita, 600, 10 dola buku. Nikamwambia kisi 30. Kama sema ni ya double tap makisi, yasiende moja moja. Tunaenda kama anavyohitaji. Because you don't know money is coming. Money doesn't matter how it comes. Nikamwambia okay, bring your shavu. Let me slap you with the kisses. Baby, nipe shavu. Ah, unanijua vizuri. Nilimchapa makisi baby, ungekuwepo ungemwona kaka anaogelea mate. Yaani yuko kwenye swimming pool ya maudenda. Ah, we mi dola 100 sije kuzaa unaipenda hatari. Yaani kwanza dola 100 nikiiona hivi kama na kwa zipe zipe John tayari akili inaruka. Sio na nililewa pia. Alafu nikakumbuka mbona location na mboga umkisi mtu kama ndo umekaa hivi na lamata. Kisi limekosewa unalirudia. Kisi limekosewa unalirudia. Kisi limekosewa unalirudia. Nikasema na lamata unakuta kwa script kakusha kulipa milioni. Ndio hiyo kisi limekosewa rudia. Kisi limekosewa unarudia. Kisi limekosewa unarudia. Nikaona pale niko klabu. Huyu anataka makisi ya mashavu. Nikimkisi shavuni hela inapanda. Mimi. Unafikiwa nini kama sifi au sinyi? Nilimkisi makisi ya dola 3,000. Unanijua vizuri. Mimi ndugu yako utajua mwenyewe, ona aibu wewe, sina. 3,000. Huo unanijua mimi. Jumatatu, leo ni Monday. Monday, very good Monday. Nimelala weekend, ndio maana nimeamka leo kama weekend. Utajua mwenyewe this is bro Monday. He? Baby alinipa. Nitakutumieni video. Alinipa. Mbona vina trend huko watajua wenyewe. Wewe nenda kwa Mange huko kaposti watajua wenyewe. Mimi nili oya sijari. Mange mwenyewe aliingiza hela. Si anaingiza bukubuku mkienda kuangalia. Ila mimi niliingiza dola 3,000 kama milioni 6. Sijali. Aposti na nyingine. 7 million for kiss. Watu wanabanduliwa huko dola 100. Mtu anakaa huko anakaa nakwambia anakutana na mtu. Yaani anamaliza losheni mafuta na oksijeni. Anapewa 50,000. Baada ya kisi hela alikupa, afadhali hela ulipata. Nimepata baby na video alinirekodi maana alikuwa anataka kiki. Sasa mimi nikasema naweza nikalipwa online kutrend na msanii kumtangazia nyimbo au kiki ya mapenzi kwa dola 1,000. Huyu nimekutana naye bahati nasibu. Ah, kanoma ndili tu na Diamond na Nasibu. Hii bahati ni muache yuko Nairobi. Bahati ya nini? Mimi nikasema Nasibu hii. Nasibu kafika. Bahati yuko Kenya. Mimi naomba ndili na Diamonds. Money. Dola inatisha hiyo usumbo kutana nayo. Dola. Kiingereza hujui unajifanya yeah, pardon, pardon, excuse me, you know what? Vicheko vya uongo. Ah.
Me, I don't pray money. As long as I don't use my kipele. My kipele is still vimba, it's still usaa there. And it's still like nobody can tumbua it. I'm doing it. I don't care. I dey do. I dey do anything. Give me. I dey. I dey do now. Are you mad? I dey. Yeah, bro. If you get the bag, doesn't matter how you get it. Get the bag done. Get the bag. Get the money, bro. I don't care. Wewe chukulia. Gigi yani gigi. Gigi. Njoo kwenye account huku tuzungumze. Hela ilipotoka haijulikani, ulifanyaje kuipata haijulikani, lakini unayo huna. Unayo huna. Shuli una hela mjini unakaa yani actually I was like queen, mimi my dollars something. Wewe sina huo muda. Mimi hata huja kuniambia Gigi, huyu baba akasemaje, ana matongotongo haya. Anasema ukimlamba anakupa dola 5,000. Mimi nachukua glass kama hivi. Leta uso huku babako. Ha. Naruka naye kama nyumba Bi Kikongwe. Huku nakuwekea, yani nakutafutia place na kuwekea wangu na wetu kikongwe na jikongoja na kunyonya mitongotongo utoamini. Ah, maisha shakuwa magumu, watu wananyonya mikuu huko. Mtu unamkuta huko kama jibwa, ha ha, mimi si nyonye matongotongo. Ha, I'm sorry to suffer oh. I can't suffer. Nasukutua baby. Njoo. Njoo. Sema tongotongo tofauti gani na kamasi? Kama unalala kamasi lako ndo. Kuna mtu kanikomentia comment ya Kisenge. Ah, Gigi natamani nikuone tu live. We, njoo Dar utaniona. Njoo Element. Mimi natoka daily. Hapo nyinyi mnafikiri ustani nini? Kwamba mimi hauwezi kuniona. Watu wananiona mpaka wananigongaga chooni. Kwa wananipiga vikombo. Pu Gigi bwana, wewe tupishe tukojoe huko chooni. Oh, unioni vipi? Unaishi wapi? Unioni wapi? Yaani mimi nipo tu everywhere, every time. Umechinja kutumia mdomo? Wewe naye mkwenda naye. Hata lipstick nyekundu si lip shine ya jana. Ningepaka nyekundu eti umechinja kutumia mdomo naye. Kama una comment ya maana chekaga, emoji za kucheka ziko hapo. Tumia tuma vicheko, cheka, nyamaza. Unatuma tuma ujinga tu. Hey Miss Myra, nikimwonaga mtu aitwa jina mwanangu napenda. Myra wa Moje yuko wapi? Sijui kama kamka. Myra! Myra! Myra yuko likizo, anaamka saa 4 boss. Eti wewe ni Simba au Yanga? Hapo patamu hapo. Kiukweli. Unajua mimi kuna wachezaji wa Yanga na Simba nimemalizana nao, ila siko kintibwa na wataja hapo. Walivyofungaga magoli yao nikawabarikigi. Yaani mimi sisemi majina, ila kama unavijua kichwa cha Simba, mimi nishamalizana nacho. Na unakijua kichwa cha Yanga chenye kiatu, mimi nishamalizana nacho. Akikataa nitakuja kuletea proof afya hapa. Mimi wachezaji mpira na wabarikigi wote, sina Simba na Yanga. Kiukweli akifunga mtu kama yule nani yule, naambia tu njoo bwana, bwana njoo tuchote Simba. Akimwambia bwana wewe njoo. Njoo tuvae hicho kiatu. Maana Rose alikivua. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu. Mungu wewe hizi nywele za kusuni fa maisha yako dili na kiatu cha Mayele huko. Baba hicho kiatu, Yanga hicho kiatu. Kwa sasa hivi niko Yanga. Mayele kama ka trend hivi. Mayele. Nitasema Mayele. Mayele tusema. Nitawaambia. Nitatoa ushahidi. Yaani afanye tu, mimi ni shabiki yake, afanye tu asinikata, lakini kataa na wapa proof. Maana kitu changu sio kizuri. Watu wa Yanga, jamani jua tuko pamoja. Mimi ni mtu wa Yanga na nawasupport sana kama unavyonijua. Kichwa cha Simba na cha Yanga mimi ninacho. Yaani wale watu wa hatari na actually sipendi wa bongo sana. Unajua tu wale vichwa vya nje, vile vichwa vya nje kama kuna kichwa cha Yanga unakijua ndio kinashikilia magoli, kinafungaga. Alafu cha Simba pia. Hawapendani, wananigombania huku chini chini. Mimi napenza na wachanganya. Nikikaa naambia bwana, yaani Yanga leo kanitumia message. Hebu mblock. Nikikaa kwa Simba naambia yani huku Simba katoa. Block. Basi mimi nasikia la timu za nini? Hebu niache nigombanie bwana. Mimi mwenyewe timu wanigombanie wao mimi. Kwa nini mimi Simba au Yanga? Sitaki.
Yaani sitaki kwa timu yoyote wao wanigombanie mimi. Mimi niko timu zote. Na of course na boyfriend timu zote. Na boyfriend Simba na boyfriend Yanga. Na ni wachezaji mpira wakubwa kuliko wote wameimpotiwa. Huyu kaimpotiwa na GSM, huyu kaimpotiwa na Mo Dewji. Mishahara yao ni mikubwa. Ehe. Wewe ni mbaya sana jamani. Yani mimi ningekuwa ni wewe siwezi kumwangalia mtu mbaya. Na hali watu wenye sura mbaya. Ninge left na nisinge comment. Ningemwacha tu Mungu amwadhibu na sura yake. Sasa sura yangu mimi naijua mbaya na huwezi kuibadilisha. Sasa haya, ifanyie surgery basi. Take my face, take it to surgery, take to your doctor. Hiyo tattoo bagini yenye star umeandikaje? Wow, hii Lisa. Kama kuna mtu anaitwa Lisa, just not have your name. And this is to a star Gigi. Hizi ndo tattoo zangu za kwanza kwenye mwili wangu. Easy. First tattoo to got on my body like this ones. I get this for the first time. So yeah, hamna neno baya. Star, my mom and myself. She's the only person I know. My dada amechukua nafasi ndogo sana. Hata jina yake sijamalizia. Star, Stan, Butterfly. Hapa niliandika jina la Moje, hapa nikalikava. Unanijua vizuri, nikaenda jina lako wakati umeoa. Nikamkava baby daddy. Ila sasa ukimkapata kwenye mkono, kwenye moyo unaweza. Ai. Na matatu yani nina majina majina watu mwilini kama gazeti, ila najuta vipi? Ila siongezi tattoo, sijui. Ila wiki hii kabla haijaisha nitachola ya mwisho. Mimi sieleweki. Dagigi nakupenda sana mimi. Jamani niambie basi ukitoka Dar es Salaam. Anaambia ukiwa Dar es Salaam sehemu gani nije nikuone tu? Ah. Hapa nilipo panaitwa Makongo juu CCM. Na ama wiki hii ukichelewa unapohamia CCM wapi? Unajua Nchubo? Si hujui shoga, nielekeze mbona jina zuri Nchubo no nini? Nichole mimi Fifi, aka nitakuvaa, we nakuvaa mwenzangu da Fifi. Na hivi silver zako zonipa zinasubiri siku ya birthday ndo nizivae. Au da Fifi kadi yako nakuletea ya birthday yangu inafanyika warehouse. Yaani haijawahi kutokea Tanzania. Oh, and nas. Yaani niko very excited. And I will choose my five fans kwa ajili ya kualika kwenye birthday au 10 au watano kwa sababu hamna nini. Is all invitees. Kumbe bado nampenda Mojei. Hasa nikimchukia na maana nataka kumfanyaje? Nampenda Mojei, nampenda Aswa, yaani nampenda kana anavyompenda mwanae. Nikimchukia na maana namchukia na mwanangu. Unajua nikisema nimchukie baba mtoto wangu, nitamchukia mtoto. Hicho kitu kiko real like. Kwa sababu kama namchukia Mojei na maana sija move on. Kama namchukia Mojei ina maana wivu naye, na wivu ni hatari katika vitu vyote duniani, inabidi uwe navyo kuviogopa ni wivu. Kama una wivu, kaa nao mbali. Jealous is dangerous. Nampenda sana mtoto wangu sana. Nampenda kiasi kwamba mke mwenzangu huko ajue. Hivi ni mke mwenzangu au mkewe? Maana mimi nimezaa naye tu jamani. Nampenda sana sana. Yaani nampenda kiasi kwamba nimeenda polisi kanifunga nilivyotoka. Nikamwambia wewe baba mwenzo mimi nakupenda usifanye hivi tena. Sina cha kumfanya. Even though na uwezo na mamlaka na hela kiasi nimebarikiwa kuliko yeye, lakini sijawahi kumchukia. Siwezi kumchukia mtu nilozaa naye. Yaani paka nalibeba lile tumbo miezi 9. Naingia leba mimi namchukia shoga yangu, acha unafiki. Sina huo uongo. Hivi unajua mmoja ndio mwanaume ambaye kwa anaweza akanifanya chochote anachotaka hii dunia. Nampenda sana ila kwa sababu pia nina lesson nyingi kwake. Nimejifunza vitu vingi sana. Alafu pia baba mtoto wangu sio boya bro. Baba mtoto wangu ni mtangazaji wa Clouds Media. Kutoa hivyo mwanae peace kali ukimpost hapa anaingiza like kuliko K yoyote. Yaani ukimtoa Maila kuanzia star mdogo, mwingine aliwahi kutokea ni Elizabeth Michael tu. Yaani ni Maila na Elizabeth Michael ndio waliweza kuwa mastaa wadogo na wakakubalika. Hivyo yani. Huwezi kumfananisha na vitu vya kipumbavu. Kwa I love my baby daddy. It's a blessing. It's a blessing. Moja ni mzuri jamani. Kuna mtu akasema wewe kama bring back my sex jamani. Ah boy. Yeah. Oh. Mwana umemwona. Toto likikuangalia vilipsi vya pinki. Sasa kwa nini mchukie? Mke amwache, amwache. Si tunaokota. Utoshangaa, utoamini. Tunarudisha familia na wanao tunakulelea. Mke wake kwani amwache? Sikumwacha kwa ajili ya ujinga wangu baby. Mimi pia siko tayari kurudia na Moje. Mimi.